Mtazamaji na msikilizaji, karibu katika kipindi cha Utume Wetu, kipindi kinachoangazia kazi ya utume na umishonari wa kanisa la Waadventista wa Sabato na ukuaji wa kazi ya Injili katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa Tanzania. Nimeifunga safari hadi katika bonde la Amani, yaani Giti, sehemu ambayo wamishionari wa Kijerumani walifika na kuweka mizizi ya imani ya kanisa hili. Hii leo ifahamu historia ya imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ilivyofika katika milima ya Pare mkoani Kilimanjaro miaka 120 iliyopita. Mtayarishaji na msimulizi wa kipindi hiki ni mimi Joseph Emmanuel. Nakutana na mzee Rabieti Elisafi Mbwambo, mzee aliyekula chumvi nyingi. Mimi ninamuita mkandarasi wa kanisa la kwanza la Waadventista wa Sabato Giti. Ananisimulia historia ya jinsi wamishonari wa kwanza walivyofika katika eneo hili la Giti na kuieneza Injili. Wamishonari wa Kijerumani waliona ni vyema kupeleka Injili barani Afrika, hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki, na kumbuka wakati huo ulikuwa ni wakati wa ukoloni. Wamishonari hawa walisafiri kwa gari moshi, yaani treni, kupitia Tanga hadi eneo la Korogwe. Kutoka hapo walisafiri kwa miguu mpaka katika safu za mlima Pare, eneo la Giti, na eneo hilo walilipa jina Bonde la Amani na kuweka makazi yao hapo, na hii ilikuwa ni mwaka 1903.
Kumbukumbu ambazo nazo kwa kifupi, Wajerumani walipoingia hapa Mamba walianza kuingia Giti kwanza, kwenye eneo la Giti ambalo kwa Wajerumani waliliita Bonde la Amani. Baada ya hapo Wajerumani wale walikaa hapa wakaanza kubatiza watu, wakafundisha watu dini ya Wasabato ambayo ni Seventh Day Adventista. Baada ya hapo wakaendelea kubatiza watu. Baada ya hapo Wajerumani walipokaa hapa pakawa na vita ambavyo ni vita vya Wajerumani na Waingereza.
Mnamo mwaka 1914 hadi mwaka 1918 kukawa na vita vya kwanza vya dunia vilivyopigwa kati ya Wajerumani na Waingereza. Wamishonari hao wa Kijerumani walirejea nchini mwao na kuondoka katika eneo hilo la Giti baada ya Waingereza kuwa na nguvu katika mapambano ya vita.
Walipokuwa na vita ya Wajerumani na Waingereza, ikabidi Wajerumani washindane na Waingereza, wakashindwa, wakaondoka.
Mwaka 1908 waliwabatiza watu 8 katika kanisa hili waliotoka katika maeneo mbalimbali ya Mamba Miamba hapa Upareni, na walibatizwa na mchungaji anaitwa ACNC wa Kijerumani. Na kisima hicho kipo na kilikuwa ni kisima kirefu. Waumini hao waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao walikuwa wakishuka kwa ngazi ili na mchungaji wao kwa ajili ya kupata ubatizo.
Kabla ya wamishonari hao kuondoka katika eneo la Giti, waliteua watu watakaoendeleza kazi ya Mungu na kulisimamia kanisa. Watu hao alikuwemo Daniel Tendwa, Petro Sebuge, Ezekieli Kibwana pamoja na Abrahamu Msangi. Na ndipo watu hao walipeleka Injili, wakaanza kuifanya kazi ya Mungu kwa kujenga kanisa na kuanzisha maeneo mapya ya Injili. Mzee Rabieti ni miongoni mwa watu waliojenga kanisa la kwanza la Waadventista wa Sabato Giti.
Nadhani kuna kitu kingine ambacho unatakiwa ninyi mliokuja hapa kukiangalia ambalo ni kumbukumbu ya Wajerumani. Huo mti unaouona hapo, hebu uangalie. Huo mti ni mti uliopandwa na Wajerumani. Mimi nilikuwa fundi wakati huo wa kujenga kanisa hili. Kanisa lilo tulipokaa hapa nilijenga mimi mwaka 1973, na lile pale chini nilijenga mimi nikiwa kama mshiriki wa Giti. Mwaka 1960 Ikabidi Wajerumani waanze kufikiria kwamba tumehamia huko kwa ajili ya vita, lakini je, Giti tupache moja kwa moja? Wakawa na mawazo ya kuona kwamba Giti wapakumbuke. Walipopakumbuka wakaanza kutuma fedha, ambazo fedha hizo zilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi. Nyumba ya kwanza ilijengwa Giti, ambayo nyumba ya kwanza ni ile unayoiona pale nchini yenye chokaa, na nyingine walijenga Kihurio, pesa kutoka Ujerumani, na nyingine nyumba ya tatu ilijengwa Karatu. Basi walipotuma zile fedha, basi injili ile ikaendelea ikaendelea. Baadaye tukaanzisha kanisa ambalo ni kanisa mama, ambalo ni kanisa la Giti ambalo liko upande wa juu mahali tulipokaa kwa sasa hivi.
Walianza kujenga kanisa hili na wakajenga tena Kihurio, wakaja wakajenga Suji, wakaja wakajenga pia na Vunda. Kwa hiyo hayo ndio maeneo makuu manne ya kihistoria ya wamishonari wa Kijerumani walioyajenga.
Na baada ya kuona kwamba kanisa la Giti limejaa, tukaona kwamba tujenge kanisa lingine la watoto, lile unaloliona pale chini lenye rangi fuchi ya rangi ya njano. Baada ya hapo tukaona kwamba kanisa hili ni kanisa la zamani, lilijengwa mwaka 1973. Tukaona kwamba lilijengwa kienyeji, halina lenta wala halikujengwa kwa kutumia seruji, tumia matofali na udongo wa kawaida. Basi tukaona mfumo mwingine, tujenge kanisa la kisasa ambalo ni kanisa la kihistoria. Tukajenga kanisa ambalo mpaka sasa hivi halijaisha, tunaendelea kufyatua matofali. Tulikuwa tunatumia nyenzo za kujengea vifaa ni matofali ya kuchoma, alafu pia mawe ambayo ni mawe ya kutoa huko chini kwenye mito huko, alafu pia tulikuwa tunatumia udongo wake ni udongo wa matope. Na baada ya hapo tulipomaliza kujenga hili kanisa, tukaomba msaada kutoka field. Tukapatiwa msaada na field. Mabati hayo unayoyaona hapo juu yalitoka field. Aliyefungua jengo hili alikuwa Pastor Godison Elieneza, ndiye aliyefungua jengo hili na kuweka jiwe la msingi wakati huo.
Baada ya kazi ya Mungu kusambaa kwenye maeneo mbalimbali ya milima ya Pare, ikiwemo eneo la Mamba Miamba, Suji na maeneo mengine, waumini waliongezeka. Wajerumani walirejea tena katika maeneo hayo kuendeleza kazi ya utume kwa kufanya mikutano ya makambi, kubatiza na kuanzisha shule za umishonari.
Kwa mfano mimi nimezaliwa mwaka 1936 hapa Mbinji hapa, na nilisoma katika shule ya Sambweni mwaka 1947, ndio nilianza la kwanza kule Sambweni. Baada ya kumaliza darasa langu la kwanza mpaka darasa la nne, ulipomaliza, ukimaliza darasa la nne ukienda la tano unakwenda Suji. Basi darasa la tano nikaenda Suji, kakaa Suji mpaka mwaka 55 ndio nikamaliza Suji. Lakini wakati nilipokuwa nasoma Suji tulipata bahati nzuri, maana zamani hizo zilikuwa tunasema bahati nzuri. Walikuwa na mzungu mmoja anaitwa Musgrave, ndiye alikuwa mkuu wa shule na mkuu wa misheni. Alafu tukawa na mzungu mwingine anaitwa Skunrad, yeye alikuwa ni mwalimu wa shule. Lakini Skunrad alikuja akaacha mke wake yuko mbali. Kwa bahati nzuri mke wake akaja mpaka Makanya na treni. Alipokuja Makanya hamna gari ya kumpeleka Suji, ni mbali.
Kumpeleka Suji. Sasa tukaambiwa kwamba tunataka vijana hapa kama 8 hivi waende wakambebe mama kutoka Makanya station mpaka Suji. Tulichukuliwa vijana kama 8 hivi, tukaenda Makanya, tukamweka mama kwenye machela, tukambeba kutoka Makanya mpaka tukamfikisha Suji Misheni. Basi tulipomfikisha Suji, yule mzungu wetu ambaye alikuwa pale ndiye alikuwa na gari, yeye alikuwa huko Bugema kwenye mikutano. Kwa hivi ndio maana tukapata hiyo. Tulikuwa tunafurahi kubeba mzungu. Na wakati mwingine tulikuwa tumechukua mzungu mwingine kutoka hapa Mamba aliyekuja kwenye makambi. Yeye hatukubeba, lakini alikuwa mnene mnene kabisa. Alikuwa na mkanda wake anafunga katikati kiunoni. Basi mmoja kwenye mlima, mmoja anavuta, wengine tunasukuma. Mmoja anavuta, wengine tunasukuma. Mahali penye mteremko ule mkanda unarudishwa nyuma, akitembea tunavuta ili asije akaenda mbio akafanya nini? Akaanguka.
Ule mnara ulijengwa kwa ajili ya kumbukumbu ya kuadhimisha miaka 1903 wakati Wajerumani walipoingia kuleta dini ya Wasabato. Hiyo ni kumbukumbu. Na ukiangalia pale utaona maandishi yake yameandikwa pale kwamba ni miaka ya 1903 ya kumbukumbu la uinjilisti.
Tulipompeleka huyu Suji, huyo mzungu wa kusukuma, tulipompeleka Suji, yule mke wake akasema sasa watu waliomleta mzungu wapate posho kidogo. Tukapewa senti 70, senti 70. Basi yule mama akasema, mbona ninyi ni watoto mnapewa pesa za nini? Bwana mkubwa akasema wape tu, wamefanya kazi nzuri, maana tulikuwa tunasukuma, wakati mwingine kuvuta, wakati mwingine kusukuma. Basi hizo zilikuwa zinatufaa kwenye shughuli zetu za kununua vitabu na vitu vingine.
Kuna makaburi mawili. Kaburi moja ni la mama ambaye alikuwa ni mzungu aliyekuja kwa ajili ya uinjilisti, lakini yule mzungu alikuwa na mimba, kapatwa na malaria. Alipopatwa na malaria yule mzungu akafariki. Alipofariki basi ikabidi yule mtoto kwa kanuni na utaratibu atolewe kwenye tumbo la mama yake, akazikwe mama yake upande na yule mtoto azikwe upande wake.
Inanitia moyo kushuhudia na kusikia kazi walioifanya wazee hawa. Tena wakati mwingine ni kwa maumivu makubwa, lakini hawakukata tamaa, maana walitambua wanayemtumikia Mungu pekee.
Kanisa hili lina historia ambayo ni ndefu sana, lakini kuna kitabu kimoja ambacho kina kumbukumbu nyingi za kihistoria ambazo ninazo. Hicho kitabu kwa bahati mbaya mimi macho yangu hayaoni, lakini kitabu chenyewe ni hiki hapa. Kinayo historia ya wazee, wachungaji na kazi ya Injili mahali ilipoanza na mahali ilipoendelea na sehemu zote na watumishi wote wa historia ya dini ya Wasabato iko hapa.
Ni ukweli usiopingika kuwa wazee hawa walifanya kazi ya Mungu kwa ushirikiano, na tena kwa hali zote. Ninapata fundisho kuwa ninapaswa kuifanya kazi ya Mungu pasipo ulegevu.
Ukweli usiopingika, hata kipindi kilichopita Wajerumani walikuja hapa, nikaongea nao, nikawaambia mlivyokuja wakati ule wa mwanzo mlikuja kwa kutumia nguvu, lakini nguvu yenu ya kutufundisha Injili imezaa Washiriki wengi wengi, nikawaonyesha kwa mfano kanisa hili ambalo nimekaa hapa kwenye lango lake, nikamwambia kwamba limejaa, tumejenga kanisa la watoto nalo limejaa, lakini bado makanisa ni mengi. Kwa hivyo uinjilisti unaendelea vizuri na vizuri zaidi. Kilichobakia sasa hivi ni ile kauli moja itokee, maana Biblia inasema kwamba malaika watatu anarusha ujumbe wa injili ya milele, awahubiri wakao juu ya nchi, kila kabila, lugha na jamaa, kuonyesha kwamba mwisho wa dunia unakaribia. Kwa hivyo injili inaendelea na inaendelea. Kilichobakia tusubiri parapanda ya mwisho ipigwe ili wale walio wateule waweze kumlaki Bwana hewani.
Kazi ya sasa hivi makane wale watu wa kwanza wa miaka hiyo ya huko nyuma ni kweli kabisa, lakini walikuwa watiifu kuliko watu wa miaka tulio nayo. Japokuwa watu wa miaka hiyo hawakuwa wengi kama sasa hivi, lakini walikuwa watii kuliko wa sasa hivi. Walikuwa wanamcha Mungu, walikuwa wanaogopa viongozi, walikuwa wanaheshimu viongozi kuliko wa sasa hivi. Kwa sasa hivi watu wamekuwa wengi wengi wengi, ndio maana hapa kulikuwa na kanisa moja tu ile la Mpenzi.
Kweli hata mimi najuta kwamba vijana wako wapi, kwa sababu vijana ndio wenye nguvu na vijana ndio wenye kumbukumbu, kwa sababu vijana kila wakati wanasema kwamba wazee wamepitwa na wakati, lakini injili haipitwi na wakati. Na mimi natamani kwamba vijana waje ili niwaeleze historia ya dini ilivyoanza na anavyoendelea, lakini niwape moyo tena kwamba mimi umri umezidi na unayapita sana, lakini mpaka sasa hivi pamoja na kwamba umri wangu umezidi kabisa, lakini bado naendelea kumtumikia Mungu. Bado sasa hivi mimi ni kiongozi wa majengo katika kanisa. Pale chini ukiangalia kwenye lile jengo tunaloendelea kujenga pale, naweza nikashika bloku nikaipandisha kwenye ukuta. Lakini vijana ukimwambia kwamba kijana shika tofali upandishe kwenye ukuta, anasema hiyo kazi siwezi. Lakini nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba injili ya Yesu haina kuambiwa kwamba ni mzee. Kila mmoja anatakiwa afanye kazi ya injili ili alitangaze injili, ili Yesu atakapokuja kila mtu aonekane ana talanta yake aliyopewa na imeishika na ameifanyia kazi.
Wamishinari wale wa kwanza kutoka kule Ujerumani walikuja hapa Afrika kwa kusudi la kuieneza Injili. Moja kwa moja walikuja mpaka hapa Afrika Mashariki, wakaianzisha Injili ya Kiadventista. Wamishinari wale wa kwanza kutoka kule Ujerumani walikuja hapa Afrika kwa kusudi la kuieneza Injili. Moja kwa moja walikuja mpaka hapa Afrika Mashariki, wakaianzisha Injili ya Kiadventista. Walikuja Upareni wakaianzisha Injili katika milima ya Upareni. Tunayo bahati kubwa. Walikuja Upareni wakaianzisha Injili katika milima ya Upareni. Tunayo bahati kubwa. Walikuja Giti wakaweka kituo, ndipo wakaendelea na umishenari wao. Walikwenda Suji, wakaenda Kihurio, wakaenda Vunda kwa umishenari wao, ndipo wakahitimisha vituo vyao vikubwa, ndipo yakaendelea kuzaliwa makanisa mengine. Walikuja mpaka Giti wakakianzisha.
Kikundi hivi leo ni kanisa kubwa, watu wanasali hapa. Walikuja mpaka Giti wakakianzisha kikundi, hivi leo ni kanisa kubwa, watu wanasali hapa. Walipokuja Giti walipaita Giti bonde la amani, hadi leo panaitwa Giti bonde la amani. Walipokuja Giti walipaita Giti bonde la amani, hadi leo panaitwa Giti bonde la amani. Walikuja Giti wakaishi Giti, walikufa Giti, wakazikwa Giti. Makaburi yao hapa Giti yanaonekana kabisa. Waliwabatiza watu 8 waliomkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao, nao walibatizwa katika kisima na mchungaji wa Kijerumani. Giti sisi tunajivunia, kwani wokovu umeanzia nyumbani kwetu. Ni bahati kubwa kutoka kwa Mungu wetu. Upareni sisi tunajivunia, kwani wokovu umeanzia nyumbani kwetu. Ni bahati kubwa kutoka kwa Mungu wetu. Tumeachiwa kazi kubwa sisi ya kutangaza ujumbe wa malaika watatu kwa mataifa yote, wajue habari zake za marejeo ya kuja kwake mara ya pili. Kwa mataifa yote wajue habari zake za marejeo ya kuja kwake mara ya pili. Ndiyo maana leo sisi kwa Yaya Giti tupo katika utume tunahubiri, tunaomba nguvu kutoka kwa Bwana Yesu, kwani kwa nguvu zetu hatutaweza, tutashindwa kuihubiri Injili, kwani majaribu ni mengi, tutashindwa tukiwa peke yetu. Tunaomba ututangulie sisi tunapoifanya kazi yako, tuimalize urudi kutuchukua. Tunaomba ututangulie sisi tunapoifanya kazi yako, tuimalize urudi kutuchukua.
Na hii ndiyo historia ya wamishonari wa kwanza waliofika eneo la Bonde la Amani, Giti, na matokeo yanaonekana, maana kazi ya Mungu imesonga mbele, makanisa yamefunguliwa, watu wamelipokea neno la Mungu, na sasa kazi ya utume bado inaendelea. Katika kipindi kingine tutaangazia matokeo ya kazi ya umishonari katika eneo la Giti, zikiwemo taasisi za elimu na vituo vya afya, pamoja na ukuaji wa kazi ya Mungu ikiwemo makanisa katika eneo hili. Kwa maoni na ushauri waweza kutuma ujumbe wako kupitia nambari 0693474990. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Joseph Emmanuel.